E bwana, katika ulimwengu wa kimtandao mambo always huwaga yanakuwaga mengi sana, na kwenye masuala ya social media tofauti tofauti, basi vitu huwaga vina happen huko na vinakuwa vina attention kubwa sana, na hii ni baada tu ya mwezi mtukufu kuweza kumalizika na watu kuanza kurudi katika reality zao fulani hivi, kwa sababu ule mwezi ulikuwa unawashape watu kuweza kubaki katika namna fulani hivi za kuendelea kufanya vitu ambavyo ni vyema sana, lakini obvious watu wengi wameanza kurudi katika reality ambayo wamekuwa wakiishi kila siku, haswa kwa celebrities ambao wamekuwepo hapa nchini Tanzania, lakini pia wamekuwa ni wakubwa zaidi nchini Tanzania katika sekta mbalimbali, iwe katika upande wa movie, iwe katika sehemu tofauti ya music na vitu kama hivyo. Lakini Mange Kimambi bwana amekuwa ni mtu ambaye huwa ana tease out na kuweza kuweka wazi vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinatokea haswa kwa celebrities ambao wapo hapa nchini Tanzania na ambao hao bwana wamekuwa wako na numbers tofauti tofauti na wamekuwa na idadi kubwa sana ya mashabiki au fan base ambao ipo hapa nchini Tanzania. So wametumia cloud kama hiyo kuweza kuihabarisha na kuweza kuipa infos mbalimbali ya dark side ya maisha ya wasanii wao ambao wamekuwa wakiwa appreciate na kuwafanya kuwa ma role model wao. That's why watu wengi sana wamekuwa waki lock in sana na information ambazo anakuwa anazitoa Mange Kimambi, kwa sababu zinakuwa ziko hot sana na zinakuwa ziko viral na kukubalika na watu wengi sana. Na hivi karibuni bwana, wakati tuko tunaendelea mfungo wa Ramadhani, aliweza kupromise kwamba ataachia connection tatu, lakini pia akapromise pia kufanya kitu cha tofauti ambacho ataweza kukiachia baina yake yeye na Zuchu, sababu yeye na Zuchu bwana wamekuwa ni watu ambao wanaingia katika quarrels mara nyingi sana, na wamekuwa wakiwa na migogoro fulani hivi inayotokea mara kwa mara, na hii inasababishwa pia na career zao jinsi zilivyo tofauti. Mmoja ni mhabarishaji, lakini pia mwingine anahusika na masuala ya ku music, so obvious wanategemeana katika information. Ndio maana Mange Kimambi anaona kwamba sehemu yake nzuri ya kuweza kujipatia kipato basi ni kuweza kumsema Zuchu katika namna moja au nyingine. So kilichotokea bwana ni baada tu ya Mange Kimambi kuweza kufulfill ile promise ambayo alikuwa ameiweka kwamba anambwaga siri nzito sana ambayo ipo baina yake yeye na Zuchu, ambayo hiyo bwana inaenda kuteka attention na kuweza kufanya pia game iweze kuona mashabiki waweze kuona dark side ya Zuchu ambavyo alivyo, na hii bwana imeweza kumfanya pia Zuchu bwana kuweza kupatwa na hofu kubwa sana na kitu ambacho kinaitwa anxiety, kwa sababu of course kinaenda kumfanya pia aweze kuwa ni mtu ambaye anaogopa na feel comfortable sana, kwa sababu target ya Mange Kimambi imekuja wakati ambao ni sahihi sana kwa Zuchu kuweza kutengeneza maokoto mengi sana. Kumbuka kwamba tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao watu wengi walikuwa wako busy sana katika kumcha Mungu na walikuwa wa dropouts ngoma na vitu kama hivyo, lakini this time around tumeingia huku ambako dropouts za ngoma zinakuwa ni nyingi sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakwenda kuupload our new video kila wakati. E bwana, huu ni wakati ambao of course utakuwa na ushindani mkubwa na competition yake inakuwa sio ya kitoto, hasa kwa artist kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wamekuwa wamekaa kwenye mapumziko kwa muda mrefu, na kila artist right now amekuwa akitengeneza hits zake zipo store, na this time around ndo time ambayo watakuwa na drop out hizo ngoma ili kuwapa burudani mashabiki wao ambao wamewatuliza kwa kipindi cha muda mrefu hawajaweza kuwapa burudani. So obvious wanahitajika kuweza kupewa mziki mzuri kila wakati, so unajua kama vitu kama hivyo. So miezi kama hii inaenda ku capture attention kubwa sana, na inamhitaji pia artist asiweze kupitia zile pressure ambazo ni ziko nje ya game ya music. Zile pressure ambazo ziko nje ya game ya music huwa zinamtoa sana mchezoni na kumfanya pia ashindwe kuperform kazi yake vizuri, na mwisho wa siku ikumbuka kwamba kumekuwa kuna ushindani mkubwa sana kwa artist tofauti. Kwa mfano kwa artist ambao ni females, kuna Nandy, lakini pia kuna Zuchu wamekuwa wakichuana vizuri, lakini pia kuna Phina ambaye wanakuja anatoa, lakini pia kuna wakina Yammy, kuna wasanii tofauti tofauti ambao wako kwenye game na wanaendelea kufanya vizuri, so ile inaendelea kupressurize game iendelee kuwa ni hot sana. So pindi ambapo artist kama Zuchu anakuwa be pressurized na vitu ambavyo viko nje ambavyo vimesababishwa labda na Mange Kimambi, information zake ambazo akizicreate basi huwa zinaenda viral sana, obvious basi itamtoa kwenye game na kumpa chance pia Nandy kuweza kufanya kazi yake katika ubora zaidi, na mwisho wa siku kuweza kuonekana kwamba Nandy ndo msanii.
Ambaye anakuwa ni bora zaidi kuliko Zuchu. Kumbe kuna namna ambayo inakuwa imetengenezwa kumwattack kisaikolojia Zuchu ashindwe kuperform kazi yake katika namna ambayo inakuwa ni 100%. So Mange Kimambi bwana ameendelea ku tease out na kuweka wazi jambo ambalo ni kubwa sana na limebeba attention kubwa sana, likiwa lina siri kubwa sana kuhusiana na Zuchu, ya kwamba Zuchu bwana kuna kitu ambacho alikifanya kwa Diamond Platnumz, kwa sababu target yake yeye kwenda kwa Diamond Platnumz basi ni kuhakikisha kwamba anamfanya kuwa mume wake kabisa, ili kurahisisha baadhi ya mambo kuanzia kwenye masuala ya promotion ya mziki wake, kwa sababu ameona Diamond Platnumz ni moja kati ya artist ambao ni smart sana na wamekuwa wako vizuri zaidi katika kustrategize mambo yao. Wakistrategize vitu vyao, basi obvious vinakaa vizuri zaidi. So hicho ni kitu bora sana kwake, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye ni wa kiutofauti sana katika maendeleo yake. Tunaona amekuwa na maendeleo makubwa sana Diamond Platnumz. So Zuchu akaja kimkakati kwamba anahitajika kuweza kustrategize misingi yake ili kuhakikisha kwamba anamfanya Diamond Platnumz kuwa mume wake kabisa, na mwisho wa siku anatengeneza pesa nyingi sana kupitia Diamond Platnumz, kwa sababu yeye mwenyewe ni hustler na ametoka katika mazingira ambayo sio mazuri sana kivile, na anahitajika kuyaboresha zaidi 100% kuliko pale aliko kuwepo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. Kwa Zuchu bwana, inasemekana kwamba aliweza kupata mganga kipande cha Nigeria, ambaye huyo bwana aliweza kutengeneza namna fulani vya kumtengeneza Diamond Platnumz ili kuhakikisha kwamba asilola, yani hata akifanya kitu chochote basi kwa Zuchu itakuwa ndo ending point ya kuweza kufikia pale, kwa sababu anaamini kwamba akimkosa Diamond Platnumz basi ameweza kulose kitu kikubwa sana, kwa sababu amekuwa akiona pia kuna baadhi ya artists ambao wameweza kutoka pale Wasafi na wameweza kufanikiwa, na kuna wengine wameweza kutoka Wasafi na wameweza kufail. Na danger zaidi ni kwamba wengi waliotoka ni wa kiume, ila yeye ndo wa kike ambaye kama akiweza kutoka pale basi kuna some salt akaweza kapoteana au akabaki kwenye game, na moja kati ya riski ambayo ni kubwa sana. So kwa yeye hahitaji kuweza kukutana na bishe kama hizi, ndo maana akajaribu kutengeneza mazingira ambayo Mange Kimambi bwana ameweza kuyaweka wazi kwamba ameweza kumfanyia kama limbwata fulani hivi Diamond Platnumz ili asiweze kung'oka pale kwake. Ndio maana tunazidi kuona kwamba mapenzi yamezidi kuwa ni moto sana na amezidi kuwa yanataradadi siku hadi siku na vitu vinazidi kuvibe sana siku hadi siku, na hii ni kwa sababu ya ujanja ambao Zuchu ameweza kuchanganya na kumpa mapenzi kutoka Zanzibar. That's why mambo yamekuwa yako katika namna kama hiyo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakwenda kuupload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.